Harambee! Harambee! Sisi tumeanza safari ya kumfukuza Kasongo aende nyumbani. Aende asiende? Si ndio? Pia tumesema wale wasaliti wa jamii yetu wakiongozwa na Governor Susan Kihika waende nyumbani. Si ndio? Pia huyu Irene Njoki anajiita mrembo aende nyumbani. Biashara yote ya CDF yeye ndiye anafanya wakiwa na ndugu yake, si ndio? Ametumia polisi kusumbua vijana, si ndio? Huyu Irene Njoki aende asiende? Aende asiende? Pia huyu Lee Kinyanjui alikuwa gavana wa Nakuru, ni msaliti, anafanya kazi na Kasongo, anakula kwa Kasongo. Kasongo akiua watoto amenyamaza, akisema watu wapigwe risasi kwa mguu amenyamaza, akiharibu masomo amenyamaza, akiharibu matibabu amenyamaza. Huyu Lee Kinyanjui anafikiria sisi ni wajinga, ati atakaa na Kasongo aresign kabla ya uchaguzi miezi 6, ati akuje Nakuru tumchague gavana. Inawezekana? Sisi hapana wajinga. Mucera na mukondo, mucera na mukondo, mucera na muici, mucera na muragani, mucera na githinji. Wewe Lee Kinyanjui, hapana fikiria watu wa Nakuru ni wajinga. Wewe unakaa na Kasongo, mnakula pamoja, mnaharibu Kenya pamoja. Unafikiria watu ya Nakuru ni wajinga, ati utawadanganya dakika ya mwisho, ati uache Kasongo, ati urudi hapa Nakuru uchaguliwe gavana. Inawezekana? Wangapi wanasema wamekataa hiyo maneno ya Lee Kinyanjui? Huyu Lee Kinyanjui na Susan Kihika waende pamoja. Tunaua nyoka pamoja na maya. Turage nyoka na ke. Susan Kihika, Lee Kinyanjui, Irene Njoki, Tabitha Karanja, nĩ kĩndũ gĩkĩ? Nĩ thũ cia rũrĩ, nĩ akunyanĩria rũrĩ, na matikona ũthamaki gũkũ thĩinĩ wa Nakuru. Nĩguo andũ aitũ, no tũkorwo tũrĩ andũ akĩgu mũno. Kasongo aratũnyarira gũtũnyarira, aratũhĩta ta thia, akabuta ciana citũ, agathũkia biacara, agathũkia ũrĩmi, andũ arĩa maceraga nake, arĩa marĩaga nake, atĩ moke tũmahe itĩ. No twĩtĩkĩre? No twĩtĩkĩre? Waende wasiende? Huyu Lee Kinyanjui aende asiende? Wangapi anasema Lee Kinyanjui aende, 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 aende? Wangapi anasema Kasongo aende? Wangapi anasema Susan Kihika aende? Wangapi anasema Irene Njoki aende? Harambee! Harambee! Tumekubaliana watu ya Bahati. Huyu mrembo huyu Njoki ndio amesumbua watu ya Nakuru na ndio ameiba mali yote ya Bahati. Hata kazi ya CDF imesimama. Biashara yote ndio anafanya na ndugu yake. Yeye ndio contractor ya kujenga mashule, ndio contractor ya kujenga maram. Ameumiza wafanyabiashara hapa ya Bahati. Aende asiende? Ningĩ ũcio Njoki nĩo maheirwo mbeca makĩnyingata obici, rũrĩrĩ rũtigwo rũtarĩ na mũtongoria. Nĩguo andũ acio arĩa maingatire Rigathi wa Gachagua, ona inyuĩ mũgeka atĩa? Nĩ mũkamaingata? Nĩ mũkamaingata? Ona Tabitha Karanja wa Keroche ahũthĩrirwo nĩ Kasongo gũtũingata obici, nĩ mũkamũingata? Susan Kihika na mũrũme nĩo marutire mbeca cia kũhe andũ matũingate, nĩ mũkũmũingata? Lee Kinyanjui nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, maciragĩra nyũmba ĩno itũ na Kasongo ũrĩa tũkũhinyĩrĩrio. Ainũke kana ndakainũke? Harambee! Kwa sababu tuko na mkutano ingine kubwa mailo 10. Wacha niulize tu viongozi waseme jambo ndio tuweze kwenda. Tuko with our cousin Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ay, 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 ay. Ahero oye! Hapa ni Ahero. Kwani mumehamia kwa Wajaruo? Kuna Ahero ingine huko Kisumu. Hii ni Ahero ya Nakuru. Ahero hoye! Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Na, lakini tukikomboa Kenya Ni kuhakikisha Ruto anaenda muhula one term. Ama namna gani? Hebu weka tuone one term, one term, one term. Kwa hivyo nashukuru ndugu Riggy G kwa sababu naona Nakuru ndio capital, political capital ya Kenya ni Nakuru. Na jana Nakuru waliamua, Nakuru ikiamua, Nairobi imeamua, Kisumu imeamua, Mombasa imeamua. Na nyinyi watu wa Ahero, asanteni. Sikilizeni sauti ya kiongozi. Wangapi wanasikiliza sauti ya kiongozi huyu? Sisi wana Wiper, wakati walikuwa na mtu atimua Ruto akitimua ndugu huyu kwa bunge, timu ya Wiper ilisema haitawezekana. Wewe Ruto kwanza jiondoe kama unataka kuondoa Riggy G. Na tukasimama na yeye mpaka wa sasa. Sasa hawa ambao wanaumia akili, kwa sababu ukienda kwa bunge pia tumia maarifa, sio kufuata pesa unapatiwa na Ruto alafu unaenda kuimpeach watu kiholela. Ndio sasa dunia imegeuka. Mwaka ujao Ruto anasema vijana wapigwe risasi miguu. Hey, huyo ni mwishi ama si mwishi? Mushera na mukondo, mushera na mwizi. Wakamba wanasema mutinda na mukondo no mukundani. Kumbe ni Kikamba tupo hapa. Mbai mwaito mwaseo. Mwaseo yenge. Moriega ndoito. Moriega tena. Ona shadhira kara. Basi kwa kifupi, because huyu ndugu ataonyesha viongozi, nataka niseme kitu kimoja iende kwa Ruto. Ruto, sasa tunavyozungumza kimeumana. Sema kimeumana. Wakapa anajua kimeumana. Ati anajigamba kwamba alishinda alternative government. Hebu wekeni watu wa vuvuzela chini. Nataka hiyo sauti isikike kwa Ruto. Ati Ruto anasema alitushinda kwa uchaguzi mdogo wa viti 4. Sisi tuliamua, sio si wajinga. Sisi hatuna mambo hayo. Yeye Ruto alikuwa anashindana na yeye peke yake. Sisi hatukusimama ati kwa nguvu kuangalia vitu vidogo kama huyu mmoja alinunua huko Isiolo akanunua. Sisi tunangojea kumpeleka nyumbani wote pamoja na kina Susan Kihika wake wote hawa. Wangapi wako tayari kumpeleka Ruto nyumbani? Kwa hivyo akishindana peke yake asiaja kuingilia ati ndugu huyu anasema ati JB alimshinda. JB hakuna mambo kama huyu. Ruto alikuwa anashindana na Ruto peke yake. Tungojee mwaka ujao tumng'oe na mizizi yote. Ya pili na ya mwisho kwa sasa, wenzangu waongee. Ruto nilikuwa nikisema kimeumana. Saa hii tukiwa hapa, bomu zinalia. Zinalia nchi inaitwa Iran. Trump ameamua vita kwa sababu ya uoni, kwa sababu watu wa Iran walijitokeza maandamano kama vile vijana wetu walijitokeza hapa Nakuru na wakauawa wengi. Wakajitokeza watu wa Iran, walikuwa wakidhani kama ile dunia ingine imesahau vile wao walijitokeza. Sasa inaonekana Trump amesema watu wa Revolutionary Guard waweke mizigo chini, waweke silaha chini ama watamalizwa. Kwa hivyo dunia imekuwa wazi. Wewe kama unanyanyasa watu ambao wanatetea haki zao, siku zako zitakuja hivi karibuni. Ruto huyu anauza passport ya Kenya, amepeana passport kwa wahuni ambao wanaua halaiki upande wa Darfur. Huyo ni yule Ruto pengine anaamini mauaji halaiki. Na tukiwa hapa Nakuru Rift Valley, Ruto usijaribu kutoa useme ati kama watu wa Nakuru, kama jamii fulani haipigii wewe kura, ati utaweka madoadoa. Ujue ukijaribu hiyo lugha tena Ruto, wewe utaenda ICC direct. Ni lazima watu wa Kenya, Na ndio mimi nikatoka wakati ule 2007. Hebu weka vuvuzela chini. Vuvuzela, vuvuzela, punguza. Hii naongea ina maana sana. Ndio mimi nimejitokeza mapema tushikamane na ndugu Riggy G tuhakikisha usalama wa nchi. 2007, kumbukeni mimi nilijitokeza nikashikana na Kibaki. Ndio Ruto akaacha kuua watu Rift Valley. Ni kweli si kweli? Safari hii tumeungama mapema. Mwananchi wa Kenya ako na haki kuishi mahala popote. Katiba inasema hivyo bila kudhulumiwa. Huwezi kusema huku watu ni madoadoa na ni kwao nyumbani. Kwa hivyo msiwe na hofu watu wa Rift Valley. Pigeni kura kwa alternative, United Alternative Government. Ndio Ruto huyo aende akalale akapumzika kabisa. Hatutaki mambo yake tena. Harambee! Harambee! Asante sana ndugu Riggy G.
Asante, tuko na cousin mwingine wetu, Governor George Natembeya, mwambie hi cousin.
Ahero oye! Harambee! Vuvuzela tulia, vuvuzela tulia. Wanasema kwamba sisi upinzani hatuna sera. Sera yetu ni moja peke yake. Sera yetu ni kuondoa Ruto kwenye mamlaka. Tukisha kumuondoa 80% of our problems zitakuwa zimefanya nini? Zitakuwa zimeisha. Na tukichukua hatamu ya uongozi tunaondoa SHA, tunaondoa CBC, tunaondoa housing levy, si ndio? Watoto wetu wapate kazi, wapate ajira, si ndio? Wakulima wetu wapate pesa kwa mfuko. Hiyo ndio taifa ambayo tunataka. Hatutaki Kenya ambayo inaongozwa na ukabila na chuki na matusi na kuleta madharau katika State House. Imekuwa mahali kama ni mahali ya chang'aa. We must return dignity to our institutions. Harambee! Wanasema wataleta pesa kununua nyinyi, mwapatie hatamu nyingine. Pesa ikikuja kuleni pesa, si ndio? Lakini kura, jua mahali ya kuweka nini kura. Hakikisho yangu kwenu leo ni hii: sisi sio wajinga. Serikali ya Moi ilimgawanyisha Jaramogi Oginga Odinga na Matiba na Kibaki. Moi akatawala Kenya na 35%. Sisi sio wajinga, tutabaki pamoja, itakuwa sisi against Ruto. Tumeelewana? Mkiona mtu mwingine anakuja katikati ya United Opposition na Ruto, jua huyo ametumwa na Ruto kuja kukata kura zetu, na hatutakubali. Miaka mingine tena ya utumwa, mtakubali kweli? Harambee! Mumepokea salamu za kutoka Western, za kutoka Bungoma, za kutoka Trans Nzoia, za kutoka Kakamega, za kutoka Vihiga. Harambee! Mwenyezi Mungu awabariki.
Tuko na ndugu yetu the Honorable JB Muturi, Attorney General Emeritus and Speaker of the National Assembly.
Harambee! Ni one term. Sasa si kidogo tu nigusie kwa nini Ruto lazima tumpeleke nyumbani. Kwa sababu anasema hatuna plan. Umemsikia gavana Natembeya amesema tukimtoa masomo lazima itakuwa ya bure. Si ndio tunataka hivyo? Matibabu lazima ikuwe ya bure vile ilikuwa wakati ya Uhuru Kenyatta. Si ndio tunataka? Lakini ndio hiyo yote ifanyike, ni lazima pia William Ruto tumpeleke kotini ahukumiwe ile mali ameiba Kenya, tuchukue tupatie wananchi kwa sababu ni mali yenu. Harambee! Na mimi najua William Ruto anataka kuongea ati mambo ya hii, ati ameshindana upande ya mambo ya MCA. Hataki tuangalie ile ukora anafanya. Na ndio kinataka kurudia tena kwamba tunataka ulimwengu mzima uangalie ile mambo Ruto anafanya, kupeana passport ya Kenya kwa watu ambao wanaua Wakristo kule Darfur, Sudan, ni kuhatarisha maisha yetu hapa wa Kenya. Na niwakumbushe, Mwaka wa 1998 wale watu walibomoa embassy ya Amerika pale Nairobi walikuwa wanatembea na passport za Kenya, walikuwa na vitambulisho ya Kenya. Watu 212 wa Kenya waliuawa pale na wengine wengi sana wakajeruhiwa, mpaka wa leo hawajapata hata kupata fidia. Kwa hivyo Ruto anataka tusahau hayo, kwa sababu anajua anataka amulikwe na kila mmoja duniani. Tujue wewe Ruto unahatarisha maisha ya Wakenya na ulimwengu mzima kwa jumla. Na tunasema sababu hiyo, wewe William Ruto utakuwa one. Harambee!
Asante.
Thank you very much, ndugu zangu wa Ahero.
Haya, ndugu yetu kutoka Meru, kinara wetu pale Meru, organizing secretary wa chama cha DCP, Senator Captain Mithika Linturi.
Ahero hamjambo? Harambee! Sasa tukiwa hapa Ahero, nataka kuuliza swali, sababu mnajua haka Kahongo kalipitia huku, kakasema ya kwamba kanataka kuinua watu, mtu wa pikipiki anunue sijui matatu, mtu wa matatu anunue basi, mtu wa basi anunue ndege. Hapa Ahero kuna mtu ameinuliwa? Kuna mtu ameinuliwa na Kasongo? Muongo si muongo? Mkora si mkora? Kasongo mmesikia amesema hata yeye, hata machifu, nimekuwa nikiongea na wengine saa hii, alikuwa amewaambia ati watapata laptop. Nimeongea na chifu wengine hapa, mumeona chifu na laptop? Mmemuona na tablet? Muongo si muongo? Muongo si muongo? Sasa kile mimi nauliza, sababu wewe Kasongo ulidanganya watu wa Kenya na wamekujua wewe ni muongo, siku zako sasa ni chache, uongo wako umefika mwisho. And I want to tell you that you can cheat people sometime, but you cannot cheat all the people all the time. Aende asiende, ahame asihame.
Asante.
Asante sana.
Tuko with our other cousin, huyu kijana wa Marwa ambaye walifanya kazi na Mwai Kibaki, the Honorable Eugene Wamalwa.
Ahero hoye! Harambee! Mimi nilielezwa watu wa Ahero ni watu wa two term. Hiyo ni Ahero ya kule Kisumu, sio? Sio Ahero ya Nakuru, sio Ahero ya Bahati. Hapa mko one term? Hebu nione watu wa one term hapa, one term. Kumbe hawa jamaa walitudanganya bana. Ahero ya Nakuru ni one, Bahati ni one. Tuko pamoja jamani? Mko tayari tupeleke Kasongo nyumbani? Sisi tumeanza mikutano yetu pahala panaitwa Heshima, na tumesema ili Kenya istahili heshima tena, lazima Kasongo aende wapi? Ili pasipoti ya Kenya istahili heshima tena, lazima Kasongo aende wapi? Ili kitambulisho cha Kenya kipate heshima tena, lazima Kasongo aende wapi? Ili tutoe mambo ya SHA, turudishe Linda Mama, lazima Kasongo aende wapi? Ili turekebishe mambo ya elimu katika taifa letu, lazima Kasongo aende wapi? Mko tayari tupeleke nyumbani? Hiyo ndio jambo sisi tumeamua na tunatembea pamoja. Lakini sababu nimeona wanahabari hapa, nataka niongezee yale Mheshimiwa Kalonzo amesema. Tumemsikia Kasongo anajigamba tangu jana ati ameshinda the United Opposition. Anapiga kifua ati ameshinda uchaguzi mdogo, viti vidogo kabisa. Leo tunataka tumwambie tukiwa hapa Ahero ya kwamba sisi haja yetu, focus yetu sasa sio hii vitu vidogo vidogo, hiyo ma by-election. Focus yetu sasa twataka turekebishe IEBC. We want to level the playing field. Tufanye reforms zinazohitajika recommended by the Supreme Court, tuhakikishe ya kwamba next year tukienda kwa kura uwanja uko sawa.
Hii kura ya juzi imeonekana wazi ni kura ya wizi. Katika Isiolo tumekuwa na uchaguzi mdogo. Kwa polling station moja ya Garbatula wamehesabu kura ikashinda wale waliosajiliwa kupiga kura. Hiyo ni kura ya kweli kweli? Imeonekana wazi ya kwamba hizi KIEMS kit, the flawed process must be reformed for us to have a free and fair election. So kwa hivyo focus yetu tunarudi kwa IEBC. Tumekuwa huko last month, tumewaambia our two irreducible minimums. Tuwataka yule mtu anaitwa Marjan aondolewe, ameenda nyumbani. Lakini imebaki mambo ya Smartmatic, teknolojia ya Venezuela ambayo wanatumia kuiba hii kura, ambayo Garbatula tumeona kwa station moja wamehesabu kura kuliko kura zilizo kwenye station. So hiyo ndio haja yetu na focus yetu. Tuambie Chairman Ethekon, tangu tuonane na wewe tumekupa timu yetu ikiongozwa na wakili Ndegwa Njiru. We have not seen any results. Kama by next week hatuoni matokeo, sisi tuko tunarudi tena. Lazima tusukume tuhakikishe marekebisho yamefanywa kabla ya uchaguzi. Mtatuunga mkono jamani? Sisi tumeamua tutembee pamoja. Barabara hii tulipita na Mwai Kibaki. Kibaki na Wamalwa hayati walikutana Nakuru na kina Ngilu na kina Raila Odinga, wakaamua waunde serikali. Nakuru ikiamua, Kenya imefanya nini? Imeamua. Tuotu tulipotoka Nakuru tukapita barabara hii na mzee Kibaki hadi Nyahururu, tukaenda hadi Nyeri, tukapeleka mzee Kibaki Othaya. Tulipotoka huko tukashinda uchaguzi, tukaunda serikali. Twataka mtupe huyu Riggy G, tunaenda na yeye mpaka Nyeri vile tutembea na Kibaki. Tuunde serikali, tupeleke Kasongo wapi? Mtashikilia kiongozi wenu Riggy G? Tutembee naye vile Kibaki na Wamalwa walitembea. Wakikuyu ninyi mnasema Ruiru coke mkaro. Asante, Mungu awabariki.
Asante. Ahero hoi. Kwa sababu tuko na mkutano ingine kubwa maili 10, alafu Kambazi, alafu Subukia, then Nyahururu. Wao viongozi nitawajulisha, you just wave, tutaenda kuzungumza mbele. Unasimama hapo kwa jukwaa, una wave, unapigiwa makofi. Mheshimiwa Mejja Donk, mjumbe wa Embakasi Central, pigieni makofi. Senator Kio Wambua, Senator wa Kitui, pigieni makofi. Mheshimiwa James Mwangi Gakuya, Mheshimiwa wa Embakasi North, makofi. Senator Joe Nyutu wa kule Murang'a, pigieni makofi. Mheshimiwa John Kaguchia, Mheshimiwa wa Mukurweini kule Nyeri, pigieni makofi. Mheshimiwa James Munyoro, the MP for Kigumo huko Murang'a, pigieni makofi. The Honorable Gitonga Mukunji, MP wa Manyatta pale Embu, pigieni makofi. The Honorable Kanini Kega, mjumbe wa East African Legislative Assembly, pigieni makofi. The Honorable Kamande Mwafrika, the MP for Roysambu jijini Nairobi. The Honorable Wanjiku Muhia, the MP for Kipipiri, Nyandarua. The Honorable Onesmus Ngogoyo, mjumbe wa Kajiado North pale Nairobi. The Honorable Millicent Omanga kutoka pale jijini Nairobi. The Honorable Nzambia Engineer kutoka pale Kilome. The Honorable Mwago, the MP for Starehe. The Honorable Kimilu, the MP for Kaiti. The Honorable Susan Kiamba, the MP for Makueni. The Honorable Mbui, the MP for Kathiani. The Speaker of the Nyeri County Assembly, the Mheshimiwa Gichuhi. The Speaker for the Makueni County Assembly, Douglas Mbilu. Tuko pia na mpango mpangoni, Victor Munyaka, the former MP for pale Machakos Town. Tuko na Ndegwa Njiru, wakili wetu. Patia microphone hapo. Atoine na karwimbo gokombo. Tutingĩinĩra Kasongo nĩguo.
Nĩguo andũ a Ahero mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Nĩ mwakena nĩ kuona atongoria aya. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũrũgama na Riggy G?
Inyuĩ nĩ mũtuĩte atĩ Riggy G nĩwe mũtongoria wa gũkũ gwitũ kĩrĩma. Wapi nduru ya Riggy G? Tugacoka tukauga atĩrĩrĩ, Gachungwa atwĩkĩrĩte ũkombo, agatwĩkĩra ũkombo wa mĩbuko, akoraga ciana citũ, tukauga tũtingĩinĩra Gachungwa tũrĩ ngombo. Nĩguo andũ aitũ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tuinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, mwarĩore mũtukenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ rĩrĩ muoyo, atĩ twahota atĩa. Asanteni sana.
Tuko na mjumbe wa Tetu huko Nyeri, the Honorable Wandeto. Na tuko na Gitungati kutoka Nyandarua, Senator John Methu. Patia microphone aseme jambo.
Ahero hoye! Ahero harambee! Andũ a Ahero mũrĩ o kuo? Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine ndeng'eretio nĩ thigari ikĩhũra tear gas, ndakinya Ahero mũkĩmera magerie makai atumia arĩa mwahithire gatuka-inĩ na haha. Makai witũ amũrathime mũno. Sasa hapa Ahero mnasemaje? Mtu ya vuvuzela usipige vuvuzela. Nataka nisikie wananchi. Hapa Ahero mnasemaje? Nionyesheni kwa kidole hapa Ahero mnasemaje? Harambee! Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Kasongo aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende, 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 aende.
Asante.
Swali moja tu ya mwisho. Hapa Ahero chama ni gani? Hapana, sijasikia. Chama ni gani? Chama ni gani? Asanteni sana, Mwathani amũrathime.
Haya, wacha nimuoneshe viongozi, hawataongea. Wale wanasimama viti wanaingia hapo, wana wave, mnawapigia makofi. Katika kiti cha gavana Geoffrey Mwangi. Simama hapo, huyu anaitwa Geoffrey Mwangi, anataka kiti cha gavana, pigia makofi. Tuko na Ibrahim Karanja, anataka kiti ya gavana, pigia makofi. Tuko na Peter Mbai, anataka kiti ya senator, pigia makofi. Tuko na Karanja wa Mariamu, anataka kiti ya senator, pigia makofi. Tuko na Lawrence Karanja, anataka kiti ya senator, pigia makofi. Tuko na Same Muraya, anataka kiti ya senator, pigia makofi. Tuko Assumpta Moirore, anataka win, atoe yule Chelule. Chelule aende asiende? Haya, pigia makofi. Tuko na Beatrice Mumbi, anataka kiti cha women rep hapa Nakuru. Beatrice Mumbi, pigia makofi. Tuko na Rehema Njeri, anataka kiti cha women rep. Tuko na Eunice Wambui, Mama Soko, pigia makofi. Tuko na Pauline Moirore. Wapi Pauline? Hakuna. Edith Kamindo? Hakuna. Muthoni Wainaina? Hakuna. Harmony Kabogo? Pigia makofi. Asante. Wale Philomena Njeri Mwaneki, pigia makofi. Madam yaipo anaitwa Mwende. Haya, Mwende anataka hapa women rep na Wiper, pigia makofi. Huyu Rasta, simama hapo. Unaitwa nani wewe Rasta? Thomas, pigia makofi. Wewe madamu unaitwa Elizabeth. Elizabeth anataka kiti cha women rep, pigia makofi. Kiti cha ubunge. Haya, tuko na Wahome Jambo Kenya, anataka kuwa mjumbe wa Bahati, pigia makofi. Tuko na Mary Justus Manabi, anataka kuwa mjumbe wa Bahati, pigia makofi. Haya, Tuko na kijana Njenga Waithera. Njenga Waithera anataka kuwa mbunge. Tuko na Benson Mwangi wa Malori, anataka kuwa mjumbe wa Bahati. Tuko na Kevin Migongo, anataka kuwa MP Bahati. Haya, hii ni wadi gani? Eh? Hii ni Ba? Haya, tuko na Enoch Orina Makana, anataka kuwa MCA. Tuko na Joseph Kiarie Chege, hayuko. Isaya Gicheha Mungai. Sawa, iko ingine hapo. Haya, watu wetu tumekubaliana. Eh? Nani? Ako wapi? Eh? Ako wapi? Eh? Hayuko hapa? Anafanya nini mbele? Anatoa kiti wapi kama hapa na iko pale wananchi wako? Haya, pigieni makofi na absentia. Harambee! Tumekubaliana watu ya Ahero. Nĩtwaiguithania. Nĩtũraiguithania. Aigana marauga Kasongo ainũke? Aigana marauga Susan Kihika ainũke? Aigana marauga Tabitha Karanja ainũke? Aigana marauga